Pia hapa ni Mzee Mpili. Mzee wangu, heshima yako. Umependeza mzee wangu.
Hebu niache, niache, niache. Sitaki.
Mzee Mpili, ongea kidogo.
Siongea kule, sitaki, sitaki.
Kidogo.
Sitaki.
Zungumzia jezi, umependeza.
Hamna haja.
Eh?
Sina haja.
Jezi imekupendeza. Kuna wale wanasema kwamba iongezwe bei.
Ah, mimi sisemi hayo. Sina haja mimi.
Zungumza kidogo mzee wangu.
Siongei.
Mimi nimekufuata hadi kwa heshima, niko chini ya miguu yako, mzee, zungumzia jezi.
Sina haja, sina haja, sina haja.
Mzee wangu eh?
Sina haja, sina haja.
Mimi mzee wangu na hizo umechukulia wajukuu kule.
Nini? Nini?
Jezi umechukulia wajukuu.
Hii nguo ya kupiga pasi.
Ya kufulia pasi. Umetokea Ikwiriri leo.
Ah, sijatoka leo.
Au umelala papa?
Niko hapa hapa muda wiki ya tatu hii.
Wiki ya tatu hii. Umepata jezi yako mapema kabisa.
Mimi si mtu unaeleweka babu.
Jezi unaizungumziaje lakini mzee wangu?
Mimi. Jezi quality mamangu, niende tena mwana. Hizi jezi quality sio magunia haya.
Kuna wale ambao wanasema imeigwa.
Magunia magunia. Hizi quality jezi.
Kuna wale
Eh?
mzee wangu nakubalika, mimi mwenyewe nakukubali sana, unajua mzee wangu. Tusimame kidogo tuongee.
Ah, siongei, nimeshamaliza. Nimemcheka. Nini mnanisumbua bwana?
Hawakusumbui mzee. Kidogo mzee wangu.
Umependeza hivi.
Eti amependeza.
Wewe mtu wa watu mzee Mpili.
Umeona mzee Mpili wanakuambia Mzee Mpili mtu wa watu.
Wewe mtu wa watu, piga story kidogo.
Hebu njoo mbembeleza ongee kidogo.
Sana mzee Mpili.
Zungumza kidogo.
Salimia tu, salimia na wananchi.
Nishamaliza.
Shamaliza.
Pale pale nishamaliza.
Hapa hapa. Hii jezi anasema jezi ni quality.
Hiyo.
Jezi ya kwenda sana, jezi ya kimataifa.
Nipe bure mimi. Hela hizi hapa. Hela hizi hapa. Hela hizi hapa. Mimi sio hela hizi hapa. Hela hizi hapa. Mimi sio bure, hela hizi hapa. Nipe bure hizi ni. Mimi na hela wewe. Akaunti yangu ingi. Ona mimi napewa bure. Mimi nanunua. Hiyo. Nipe bure.
Ananunua hii achukue bure.
Eti anasema wanakudharau, vijana wanadharau.
Anizarau mimi wakati mimi na pesa.
Una hela. Akaunti yako inasoma shilingi ngapi mzee wangu?
Ah, hiyo siri yangu.
Hauwezi kusema.
Wewe vipi bibi, mbona unahoji viswala ya ajabu ajabu?
Kwa hiyo una hela, wewe upewi bure hata kama ni mwanachama wa Young Africans.
Nipe hela mimi nafanya kazi ya SM. Mimi sifanyi kazi ya SM.
Unasikia wengine wanataka kuvuruga.
Jezi bure wapi? Huyu mzee ana hela yake, ana hela za kutosha.
Basi mzee wangu tuzungumzie jezi. Mzee wangu tuzungumzie jezi.
Jezi ziko quality nishaongea.
Umenunua hii au kuna rangi zile nyingine pia?
Hizo sio kazi yako mamangu. Umeniona nimevaa hii.
Kule kule.
Sasa nini tena tatizo? Mbona nyinyi hivi bwana?
Kule kule kimataifa kule tunaenda Young Africans inaenda kutinga mpaka katika hatua ya robo finali bila shaka. Kwa dua zako
Ah, hiyo Mungu atajalia. Kwa lilivyo hilo swala uliongea ni sahihi. Sisi tuko kazini tunashughulikia masuala hayo, yatakwenda mbio na sitafika mbali. Kwa sababu na uwezo wa kutengeneza mpira watu niliokuwa nao.
mtafika mbali. Una watu.
Na watu kweli, sio watu wa masiara. Mimi na watu. Mimi na watu kweli, watu wa kazi.
Sasa hivi sio kama zamani ile kwamba vitu vilikuwa vinavuja vuja tu.
Na watu.
Bila unprofessional.
Ndio ninavyosema, na watu wazuri na watafanya kazi vizuri, na kwa lile pesa ipo itafanyika kazi, haina shida.
Haitafanyika kazi mpaka robo finali inshallah.
Mungu atajalia tu. Inshallah Mungu atajalia.
Mzee wangu hii jezi kuna wale ambao wanasema kwamba izidishiwe hata bei kwa namna ambavyo iko na ubora.
Sawa, wao wanazo pesa, lakini kuna wenzao wengine pesa hawana. Ukisema kuzidisha bei, wakosi wengine watakosa.
Mzee wangu mzungumzie pia Mamadou Doumbia pamoja na Kennedy Musonda, beki mpya wa klabu ya Young Africans.
Mama, haina shida, Musonda beki, haina shida. Siwezi kuongea sana kwa ajili ya Musonda. Unajua kuna watu wengine wabaya. Ukiongea sana habari ya players, una usaliti, unaharibu. Watu wabaya wanaweza kuzungumzia masuala ya mchezaji. Watu wana mambo ya kishirikina. Sisi wachezaji wetu wanafuata sana. Hilo swala sio la kuliongelea. Hilo la kuliacha kama lilivyo. Sisi tunajaribu kubrand wachezaji wetu kuwaweka sawa, wakae wapige mpira, wako wazima, lakini wachezaji wengine inatokea bahati mbaya wanaweza wakaharibika. Bali lilivyo hicho kitu usione hivi wanaharibiwa wachezaji.
Mamadou Doumbia pia beki kitasa kutokea kule Mali.
Na Mali haina shida. Yule mchezaji mzuri, hana wasiwasi, mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri hana shida. Hana shida. Bwana habari sasa, haiko sawa. Safi. Hatujaonana toka siku ile. Haya. Na safi.
Mzee wangu tuambie pia unaona Young Africans ikienda kutetea ubingwa wake kwa msimu huu?
Ndio inatetea, sio inaenda. Ndio inatetea. Ndio inatetea na inatetema.
Unatetema.
Ndio hiyo tunatetema.
Unaenda wapi?
Basi mimi nishafika hapo kwa jamaa zangu.
Kwani uko unaenda wapi mzee wangu?
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.